Hivi wewe ni msichana au beberu? Unanuka.
Lakini dada, mimi mbona tu naoga.
Lakini nyoka. Alafu nilikuwa naongea usinijibu. Sijui umenielewa? Njoo hapa. Nije kusikia umemwambia dada kitu chochote kilichotaka utani.
Moyo wangu unavunjika ndani ya hukumu ya msaliti, there's no place to hide. Dada kwa dada, ahadi zikafa usiku ndani ya hukumu ya
Yanabaki ndani kabisa. Nilimfungulia mlango wangu nikisema you're my blood.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nje naongea na mama.
Wow. Unaongea na mama kumbe?
Eh.
Anasemaje mama?
Anasalimia na Rais.
Wow.
Niambie, unakula nini leo?
Choma first. Usiku nalala macho wazi, thinking what went wrong.
Nelisa, una nini? Hebu kalete chai au maji ya moto.
Dada.
Nenda wewe mwenyewe. Hebu nenda haraka. Wewe.
Basi, basi mdogo wangu. Taratibu. Mume wangu. Au nimpigie daktari?
Ngoja kwanza. Nelisa, unajisikiaje?
Mimi naona aende ndani akapumzike kwanza. Kase. Kase. Ape dada. Dada kafanyaje? Nelisa. Dada kuna nini?
Mbona mpeleke ndani?
Pole dada.
Yaani Nelisa anafanya vitu yani vya kitoto kabisa. Yaani kitu kidogo tu tumbo linamsumbua analia, yani amenivuruga.
Pole. Unajua Nelisa siku zote anapenda kudeka. Yaani hakui.
Nelisa anapenda kudeka. Eh?
Ndio.
Na wewe?
Hii.
Taratibu. Dada.
We, usinishike. Umenisikia? Haya, toka ndani kwangu. Toka! Wewe. We, rudi, rudi, rudi hapa. Hivi wewe ni msichana au beberu? Unanuka.
Lakini dada, mimi mbona tu naoga.
Lakini nyoka. Alafu nilikuwa naongea usinijibu. Sijui umenielewa? Njoo hapa. Nije kusikia umemwambia dada kitu chochote kilichotaka utani. Pumbavu. Haya, toka. Toka! Wewe. Lakini nyoko.
Kase, mbona unalia sasa? Niambie una shida gani? Au kuna taarifa ambayo umepata kutoka nyumbani?
Hapana dada, nimekumbuka tu wazazi wangu.
Kase bwana, umenitia pressure mwenzako. Nikajua labda kuna shida. Ni jukumu lako kukumbuka wazazi nyumbani, ila usinifanyie hivyo. Kwani mimi si dadako? Tunaishi vizuri humu ndani. Au kuna shida yoyote?
Dada, mbona huyo analia? Ana shida gani? Hebu shika fagio. Eti, mbona unalia?
Nelisa, anikase hatari, ila tu kapakumbuka nyumbani kwao.
Jamani, usifanyie hivyo. Mbona hapo hauishi nyumbani? Eh? Wewe si kama ndugu zako. Usiwe hivyo bwana. Kuwa free, sawa mpenzi? Jisikie huru. Usibweteke, sawa? Ukiona siku nyingine uko upweke upweke, niite mimi dadako nipo, yaani mimi ndugu yako nipo, sawa? Sina kazi yoyote ndani. Sawa mpenzi. Kuwa free.
Kase, umemsikia mwenzako Nelisa? Hebu kuwa huru basi. Acha masuala hayo. Wewe ushakuwa mtu mzima sasa hivi. Kwa unanyonya? Aya, mimi wadogo zangu nawapenda. Unaona Nelisa? Ninavyomchukulia Nelisa ndio ninavyokuchukulia wewe. Sasa mimi sitaki Sitaki machozi, sawa?
Ndio tata.
Sitaki machozi.
Haya. Niko ndani. Kwa makini.
Kase. Ngoja mzuri Nelisa siku zote. Aya. Hebu weka fagio hapo tukapumzike kwanza.
Lakini tata, ilikuwa bado sijamaliza kufagia, nilikuwa namaliza malizie tu chafu chafu tu tunaingia sa ndani.
Eka fagio, twende ukapumzike. Hata mimi nitakuja kufagia. Sawa? Twende ukapumzike kwanza. Sawa, kipenzi changu.
Yanabaki ndani kabisa. Nilimfungulia mlango wangu nikisema you're my blood, sikujua naingiza majeraha.
Wewe Nelisa, una ugomvi na hiyo mikono?
Hamna dada, sema kuna mafuta nimeshika na harufu mbaya sana, siyapendi.
Haya, usemege mwenzetu. Huenda ikawa tayari.
Hamna dada.
Mke wangu, mke wangu, we salama,
Be!
njoo mara moja.
Be mume wangu.
Kuna nguo sioni humu ndani, sijui iko wapi.
Nguo aina gani?
Ile t-shirt yangu ya blue ya kazini.
Iko humo kabatini, ngoja nikuangalizie.
Sawa. Na vipi kuhusu wewe na wadogo zako? Maana naona vikao vingi sana. Vipi? Kuna shida yoyote?
Lichi bwana. Kwa mimi nikikaa na ndogo zangu ni shida.
Nauliza ili nijue kama kuna shida. Maana naona vikao vimekuwa vingi sana.
Mume wangu, hakuna shida yoyote. Labda tu nikutoe hofu. Kase alikuwa anajiliza huko nyuma. Eti alipokumbuka nyumbani kwao.
Yaani kukumbuka nyumbani kwao ifikie hatua ya kulia?
Sasa mji wa Kase naye bado ana akili za kitoto. Kuja kuangalia pia katoka kijijini.
Mimi nadhani ungekuwa unawaachia at least hata siku moja. Angalau watoke waende huko barabarani wakutane na watu tofauti tofauti. Huenda wakirudi wasiwe wanakumbuka kulialia tena. Ni watu wazima wale, unajua.
Haya. Father house. Nguo ulikuwa unatafuta hiyo.
Sawa. Uangalie bwana, kwa sababu hii kulialia hii huenda ikawa ina sababu. Umenielewa?
Kwa kama mtu mzima.
Anataka kukutana na watu wazima wenzake. Sasa wewe unamwacha tu. Samahani, naomba simu yako. Sawa, nipo nje. Kathy, na mazungumzo na yeye kidogo.
Ndio kaka.
Catherine,
Kaka.
kuna vitu nataka nikuulize. Unajua kila nikutazama hizi nahisi kuna kitu kinakusumbua. Vipi? Kuna shida yoyote?
Hapana kaka, hamna shida yoyote.
Unajua wewe ni familia yangu, na ukiwa na shida yoyote lazima nijue. Ndio maana nakuuliza, usinifiche chochote.
Kaka, hamna shida yoyote. Na kama kungekuwa na shida mimi nisingekuficha. Kwa sababu humu ndani tu tunaishi kwa furaha na amani kabisa, hamna shida yoyote.
Sawa. Na vipi kuhusu ile bajeti yako, bado unayo?
Budget ninayo. Kwa sababu dada alipoenda shopping aliniletea na kahela kengine kama ndani.
Sawa. Sasa ngoja nikupe hela kidogo hapa, itakusaidia kwenye mambo yako. Hii hapo utaongezea kwenye hiyo bajeti yako.
Lakini kaka, mimi nimekuambia kwamba matumizi bado ninayo. Na kama kukuwa na shida yoyote namwambia tu dada, nakwambia siwezi kuficha kitu chochote mimi.
Catherine, wewe ni familia yangu. Ukipungukiwa chochote wewe au ukipata changamoto yoyote, lazima mimi nitahusika. Na hii pesa ninayokupa si pesa ya mshahara wako, bali nakupa kwa sababu wewe ni familia yangu. Sawa? Shika.
Kaka, asante sana kwa upendo wako unaonionyesha humu ndani, kwa sababu toka nimetoka kijijini kwetu umenileta humu ndani, unanichukulia kama mdogo wako.
Sawa, nyanyuka. Catherine,
Ape kaka.
mara nyingi nimekuwa nazungumza na wewe kuhusu hii habari ya kunipigia magoti. Mimi naamini hata ukiwa umesimama hivi, naamini unaniheshimu. Kwa hiyo mimi nisingependa hizi drama zako za kunipigia pigia magoti.
Yaani hizi kaka kule nyumbani ukimpelekea mtu mzima akikuagiza kitu unapika magoti. Usipopika magoti inakuwa ni nidhamu mbovu. Ndio maana kila kikuletea kaka kitu unapika magoti kwa sababu ni desturi yetu. Ndio tumefunzwa hivyo. Kweli kabisa. Lakini toka ukuja huku mjini watu tu wanaleta kitu kwa watu hawapiki magoti. Njiani watu hawasalimii kwa heshima.
Sawa. Mimi napenda sana hivyo tabasamu lako ukiwa nalo. Hiyo ndo familia yangu ambayo naitaka.
Kaka, mimi natatabasamu.
Haya, unaweza kwenda.
Asante, nimependa.
Haya.
Leta hizo hela. Leta hizo hela. Hivi unisikia au?
Lakini dada, hizi hela kaka mimi amenipa kwa ajili ya matumizi yangu.
Kumbe kimbulu eh? Kakako yupi? Yupi kakako? Hizo hela za nini? Au unataka kutumia nini hizo hela? Eti unakula, unalala na bado hatujazia choo. Wewe mjinga eh? Hebu nipe hela usinitibue. Nipe hela mimi.
Nilivuka mstari kimya,
I thought nobody would know.
tamaa ilinipofusha macho.
I let my real love go.
Nilidhani ni mchezo wa siri,
Just a secret in the dark. Sasa naona macho yake ya majeraha ya heart.
ninabaki na majuto, I'm drowning in regret. Lakini nimeshachelewa, siwezi kufuta nilichofanya, yeah.
Tulivunja tulichoapa, tukaharibu tulichojenga.
Ndani ya kuta zile zile, we lost everything